Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vile vile kama huja share, make sure una share, na vile vile kama hujaachilia comment ya kwako, make sure unaachilia comment ya kwako ili uweze kupata habari moto moto pindi tu zinapotukia ndani ya Bambika TV 254. Na karibu. Aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, namzungumzia Rais Uhuru Kenyatta, hii leo amesifiwa na Wakenya baada ya kuamua na kuchukua hatua hii kubwa katika taifa hili la Kenya. Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mstaafu aliweza kutajwa kama rais bora aliyeweza kuliongoza taifa hili, na baadhi ya Wakenya wakitoa madai kwamba tayari wameanza kumtamani, ili hali ni miezi 2 tu imeweza kupita tangu aweze kupitisha mamlaka kwa Rais William Ruto. Uhuru Kenyatta hajaweza kutajwa kama rais bora kwa sababu eti ni mwanawe rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta, bali ameweza kutajwa kama rais bora kutokana na maendeleo na mabadiliko aliyoweza kufanya pindi tu alipokuwa akichukua mamlaka ya uongozi kuwa rais. Hatimaye Rais Uhuru Kenyatta ama aliyekuwa rais mstaafu Rais Uhuru Kenyatta amekubali kujiunga na mikutano ya amani ambayo alipewa ama kazi ambayo alipewa na Rais William Ruto. Naam, Uhuru amekubali kujiunga na mikutano ya amani ambayo itafanyika na inafanyika kule Digri, Afrika Kusini. Haya yanajiri siku chache tu baada ya Uhuru Kenyatta kukataa kuhudhuria mkutano huo, akiweza kutoa madai kwamba ako na shughuli mingi za kufanya na hana wakati wa kuweza kuzuru mikutano hiyo na wa amani Afrika Kusini. Kauli yako ni ipi kuhusiana na hatua hii ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mstaafu wa taifa la Kenya kukubali wajibu na kazi ambayo alipewa na Rais William Ruto? Wachilia kwenye comment section pale, na vile vile kama hujashare make sure una share, na vile vile kama huja subscribe make sure una subscribe ili uweze kupata habari moto moto pindi tu zinapotukia.